Okay. Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC limesema ni asilimia 2 tu ya miradi mbalimbali ya uzalishaji na maendeleo katika kanda ya Ziwa inayofuata sheria ya mazingira katika kiwango cha kuridhisha. Akizungumza na wakuu wa mikoa ya kanda ya Ziwa, wakuu wa wilaya za Mwanza na maafisa wengine ambao wanahusika na usimamizi wa mazingira, mkurugenzi mkuu wa NEMC Bonaventure Baya amesema kati ya miradi 200 iliyokaguliwa na baraza hilo katika kanda ya Ziwa, miradi 86 inatekelezwa bila ya kuwa na vyeti vya mazingira. Mwandishi wetu Reginald Ndesika na ripoti kamili.
Baraza la Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC limeendesha zoezi la ukaguzi wa mazingira katika kanda ya Ziwa katika kipindi cha miezi miwili kati ya mwezi Mei na Julai mwaka huu, ambapo limekagua miradi mbalimbali ya uzalishaji na maendeleo ipatayo 200.
Ni asilimia 2 tu inatekeleza sheria ya mazingira kwa kiasi cha kuridhisha. Miradi yenye vibali vya mazingira lakini haizingatii utekelezaji wa sheria na mpango wa kutunza mazingira ni asilimia 12 katika miradi 200 iliyokaguliwa. Asilimia 86 ambayo ni kubwa inayobaki ni miradi inayotekelezwa bila vyeti vya mazingira, ambayo ni kinyume cha sheria.
Akigusia tuhuma dhidi ya baraza hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akatoa ushauri kwa baraza ambalo limekuwa likilalamikiwa na wawekezaji kuhusu urasimu katika mchakato wa tathmini ya athari za mazingira.
Environmental Impact Assessment. Baadhi ya maeneo nimeshawahi kusikia wawekezaji wakisema hili swala ni ukwamishaji, kwa sababu ukipeleka NEMC itachukua miezi kabla ile ripoti haijawa approved, na itakuwa kuna urasimu mkubwa wa nenda rudi. Mimi nafikiri hapa ni changamoto kwa NEMC kuona jinsi gani process hii inaweza kurahisishwa, na pale ambapo kuna maboresho yanatakiwa kufanywa na mwekezaji basi yaelekezwe kwa haraka ili kuleta picha sahihi ya zoezi hilo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka akasisitiza swala la utoaji wa elimu ya mazingira kwa wadau.
Ni vizuri sana NEMC kama mamlaka kubwa ikapata nafasi ya kutoa elimu ya kutosha kwa watu mbalimbali ambao wanahitaji kufanya uwekezaji, kwa sababu imefikia mahala NEMC wanaonekana ni kero kwa watu, lakini kwa sababu tu pengine hawa watu hawana uelewa wa kutosha ni kwa nini wanafuatwa na watu watano kwenye biashara moja.
Akijibu tuhuma za kuwepo kwa urasimu katika utoaji wa vibali vya tathmini ya athari za mazingira katika miradi ya uwekezaji nchini, mwanasheria wa NEMC Manchari Heche Suguta amesema ni utaratibu wa kisheria.
Yale ni matakwa ya sheria, lakini pia kuna pande tatu tofauti. Sisi kisheria inatakiwa tufanye hiyo kazi kwa siku 60, baadaye siku 30 kule kwa mheshimiwa waziri anasaini, na baada ya hapo mradi tunatoa. Ila tunachosisitiza wadau wetu wafuate taratibu. Kabla mtu hajafanya mradi ahakikishe kwamba anakuja NEMC. Ni mojawapo ya vibali ambavyo kwa matakwa kabisa ya sheria ya mazingira inatakiwa awe nacho kabla hajaanza mradi wake.
Baraza la Hifadhi ya Mazingira nchini NEMC limefanya mkutano na wakuu wa mikoa ya Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu, Mara na Kagera kwa lengo la kuhamasisha uzingatiaji wa sheria ya mazingira baada ya kuhitimisha ukaguzi wa miradi 200 ya uzalishaji na maendeleo katika kanda ya Ziwa. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.